Inarejeshwa usiku wa leo. Kama nyota yako ilichukuliwa inarejeshwa usiku wa leo. Kama kuna mpango wa adui leo unaanguka katika maisha yako. Kabla sijaombea Kariakoo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuridhia wazo hili la baraka la kuweka biashara masaa 24. Nitakupa kimaandiko alafu tukaombe. Pia nimpongeze mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila pamoja na timu yake, rasi na wote mnaofanya kazi pamoja naye. Mungu awabariki sana. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao. Wangapi wanapenda tuombee Kariakoo? Maana yake kufungua soko masaa 24 Dar es Salaam, maana yake hautapungua, utaongezeka. Hautagawanyika, utazidishwa. Na ninataka niseme dakika chache. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11 inasema, malango yako nayo yatakuwa wazi usiku na mchana. Ninarudia hilo andiko, malango yako nayo yatakuwa wazi usiku na mchana, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Ili mataifa yaje, lazima tufungue masaa 24 kwa jina la Yesu. Ninasema hili na litakuwa katika jina la Yesu. Kariakoo inaenda kuongezeka na kuzidishwa. Dar es Salaam inaenda kuongezeka na kuzidishwa kibiashara, kiuchumi. Mataifa watakuja kutoka kaskazini, watakuja kutoka kusini, watakuja kutoka mashariki na magharibi. Dar es Salaam ndio malango yote yako hapa. Lango la baharini leo tunalifungua kwa jina la Yesu. Lango la angani tunalifungua kwa jina la Yesu. Malango ya barabara tunayafungua. Na kuanzia leo mtaona mabadiliko katika mji wa Dar es Salaam wote. Kitendo hiki najua ni ujasiri kufanya, kwa sababu upinzani unaweza kuwepo. Jambo lolote lililo jema kibibilia lina upinzani, lakini nimekuja kusema kama mtumishi wa Mungu, tunafungua malango ya Kariakoo na Dar es Salaam yote. Anasema ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa na wakapate kuongozana na wafalme wao. Haijalishi kuna nini kilikuwa bado, huwa gari linawashwa linaendelea, vingine vinatengenezwa vikiwa vinaendelea mbele. Ndio maendeleo yanavyokuja katika taifa. Wakati huu naomba tuinue mikono wote. Inua mikono yako, sema tunatangaza Kariakoo kama kiongozi alivyotangaza ya kwamba imefunguliwa masaa 24. Tunatangaza roho ya kufungua imeingia katika maisha yetu. Tunafungua malango yote masaa 24. Utajiri utakutujia kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka angani, kutoka baharini na barabara zote tunazifungua katika jina la Yesu. Na mipaka yote ya Tanzania tunaifungua. Maelfu na malaki na mamilioni ya watu watakimbilia kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kununua na kuuza usiku na mchana. Tunawasha taa katika ulimwengu wa roho ya kwamba tumefungua. Inua mikono juu. Na wakati naombea kuwasha taa na malango kufunguka, nitaombea pia ramani yako kurudishwa katika maisha. Na maisha yako katika saa hizo 24 utakuwa unakutana na watu sahihi, hautakutana na watu wasio sahihi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam. Asante kwa ajili ya taifa letu.
Na mkoa uliobeba taifa. Asante kwa sababu ya rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunabariki mkoa huu na ninafungua malango yake masaa 24 kama viongozi wa kiserikali za kidunia walivyofungua wa kitaifa. Ninafungua kama kiongozi wa kiroho masaa 24. Tunafuta hila zozote za adui, tunaangusha kila uharibifu hauna nafasi. Mipango mibaya haitafanikiwa, mipango ya baraka itafanikiwa. Usiku na mchana watu watauza na kununua. Tunatangaza hali ya usalama na kuwa shwari. Tunatangaza amani mipaka yote ya Dar es Salaam. Tunatangaza amani vichochoro vyote vya Dar es Salaam. Tunatangaza amani Dar es Salaam yote. Na kila uwezeshaji wa biashara za usiku, iwe ni mataa, iwe ni ulinzi, iwe ni kamera, tunatangaza vitafanyika kwa haraka sana. Asante Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa mkoa, tukianzia na mkuu wa mkoa, tunatangaza watasimamia kila jambo na litakwenda kiurahisi sana. Tunaondoa kila ugumu, hauna nafasi. Tunaondoa kila uzito, hauna nafasi. Tunatamka baraka, kibali, roho ya watu kufungua biashara usiku na mchana tunaiachilia kwa watu. Roho ya utajiri tunaiachilia kwa watu. Tunakomboa ramani zao na nyota zao. Tunafunga kila nguvu za giza, hazina nafasi. Tunaachilia nuru, kibali, baraka in Jesus mighty name. Tunabariki mabenki yote, tunabariki makampuni yote,